9 mwezi Julai mwaka 2023, Katibu Mkuu wa Chadema nilimwandikia barua Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye kumbukumbu namba C mkwaju HQ mkwaju ADM mkwaju MS mkwaju 11 mkwaju 53 mkwaju. Barua hiyo ilikuwa ni kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tulipeleka kupitia ofisi yake Dodoma. Kichwa cha habari cha barua hiyo, na nitakisoma kama kilivyo, kinasema: mchakato wa katiba mpya na marekebisho ya katiba kuwezesha uchaguzi huru na haki. Toka tupelekee barua hiyo Waziri Mkuu tarehe 19 Julai 2023, barua hiyo haijawahi kujibiwa, kinyume na mwongozo na taratibu zinazoendesha ofisi ya Waziri Mkuu. Mwezi Septemba mwaka huu, nilipoona mwezi Julai umepita hakuna majibu, mwezi August umepita hakuna majibu, Septemba ilikuwa inaelekea ukingoni hakuna majibu, Katibu Mkuu nikatoka mwenyewe, na hapo katikati kwa tunatuma maafisa wengine wa ofisi ya Katibu Mkuu na ofisi ya makao makuu iliyoko Dodoma kufuatilia. Baada ya kuona maafisa wote wamefuatilia hakuna majibu, nikaenda mimi mwenyewe Dodoma. Nikaenda ofisi ya Waziri Mkuu mwenyewe na nikaenda ofisi ya Wizara ya Nchi, ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge kuwauliza majibu ya barua hii. Lakini mpaka leo, hata baada ya kufuata mwenyewe kwenda kutaka majibu, ofisi ya Waziri Mkuu haijajibu barua hiyo, kwa sababu wamekataa kujibu au wamekwepa kujibu au wamechelewa kujibu kwa taratibu za kawaida za kiofisi. Tutapaswa kupunguza itifaki ya kiofisi ya kufanya mawasiliano ya ndani katika jambo kubwa lenye maslahi ya umma, ili tufanye mazungumzo ya hadharani ili majibu yatolewe hadharani. Na kwa sababu hiyo, pamoja na kuwa Chadema hatupendi sana utamaduni wa kusoma barua za mawasiliano na mbele ya vyombo vya habari, lakini hii nitawasomea. Kwa kama nilivyosema, tarehe 19 Julai 2023 tumemwandikia barua Waziri Mkuu yenye kichwa cha habari mchakato wa katiba mpya na marekebisho ya katiba kuwezesha uchaguzi huru na haki. Naomba urejee masuala taja hapo juu. Msajili wa vyama vya siasa alituandikia barua ya tarehe 10 mwezi Julai mwaka 2023 yenye kumbukumbu namba H.